Now, kitabu cha Mwanzo ukisoma kuanzia sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, ndipo mahali ambapo unaona Mungu anaanza kujidhihirisha ama anaanza kudhihirisha uwepo wake kwa mwanadamu. Biblia inaanza kuongea kutoka kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, Mwanzo 1:1, na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Alafu anasema na Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Alafu kuanzia pale anasema kisha Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Alafu utaona kutokea pale Mungu anaanza kuumba vitu vingi sana. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, Mungu anaumba nuru, Mungu anaumba miti, Mungu anaumba maji, Mungu anatenganisha maji ya juu, anatenganisha maji ya chini, anaita bahari, anaweka mawingu, anaweka vitu vingi sana. Mungu anaumba. Alafu ukienda sasa kwenye Mwanzo hiyo hiyo 1 mstari ule wa 26, utaona Mungu ndio anatambulisha sasa kusudi ama mpango wake wa kumuumba mwanadamu. Anasema kisha Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu wakatawale. Ndio mara ya kwanza kwenye Biblia unaona Mungu anaanza kuongea kwa habari ya kumfanya mwanadamu. Na kabla sijaenda mbali zaidi, utagundua kwamba Mungu anaposema mstari wa 26 kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ya kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale, utagundua kabla ya kumfanya mtu tayari alikuwa ameshaanza kuumba. Ameumba dunia, ameumba dunia iliyokuwa haina shape. Anasema and the earth was void without form. Ilikuwa nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Maana yake nchi ilikuwa lidude fulani lisilotamanika, lakini Mungu akaitengeneza kwanza ile nchi iwe na shape inayoonekana na inayotamanika, inayoelezeka. Alafu baada ya hapo akaweka kila kitu kwenye nafasi. Baada ya kuweka kila kitu kwenye nafasi, ndio unaona Mungu anamtambulisha mpango wa kumuumba mwanadamu na anatambulisha kusudi la kumuumba mwanadamu. Mara zote kwenye maisha yako uelewe, Mungu anapokupa kusudi, anapokupa vision, anapokupa maono kwenye maisha yako, kabla ya kukupa maono tayari alishatanguliza provision, tayari alishatanguliza uwekezaji fulani ambao huo uwekezaji utakusaidia kwa ajili ya kutimiza yale maono Mungu aliyokupa. Hilo ni jambo muhimu sana yetu. Unaona Mungu anachokifanya kabla ya kumpa mwanadamu kazi, kabla ya kumuumba mwanadamu afanye kazi, anamtengenezea mazingira ambayo yale mazingira ndiyo yanaamua mwanadamu atakapokuja atatembea kwenye mazingira fulani. Na mimi nakwambia katika jina la Yesu, hata kama hauoni iko namna hiyo, kama Mungu amekuita kwenye kitu fulani, Mungu amekuita kwenye utumishi, Mungu amekuita kwenye biashara, Mungu amekuita kwenye siasa, Mungu amekuita kwenye eneo fulani ambalo unaamini ni Mungu amekuweka mahali hapo. Jambo moja natamani ulielewe, tayari kuna provision ya kimungu, kuna ugavi wa kimungu umekutangulia, kuna njia ya kimungu imekutangulia, ili chochote Mungu alichokuita ukafanye ukakitimize bila shida. Shida yetu ni kwamba huwa tunatoa fokasi yetu kwa Mungu na tunaangalia mazingira yanayotuzunguka, na ndio maana hatuna uwezo wa kuona yale mambo Mungu ametuwekea. Lakini na minute tunapotoa macho yetu kwenye vitu na kumwangalia yeye aliyetuumba na kutuweka alipotuweka, utaanza kuona macho yako yanafunguliwa na unaanza kuona vitu ambavyo haukuwahi kuviona viko kwa ajili yako katika jina la Yesu. Na kwenye ibada hii, maombi yangu kwako, Mungu akakupe kuona kila provision aliyoiweka kwa ajili yako. Nasema katika jina la Yesu, kanisa la Hope City, ninaongea na kila anayenisikiliza, ninaongea na kila anayenitazama sasa, kwamba Mungu alipokupanda kwenye hayo maono, tayari kabla ya kukupanda alikuumbia njia ya kupita. Na Mungu akufungue macho mchana wa leo ukaone hiyo njia katika jina la Yesu Kristo. Jambo moja unatakiwa kuwa na uhakika nalo, ya kwamba mahali popote Mungu alipokupanda alitangulia kwanza kuweka resources, alitangulia kwanza kuweka vitu kabla hajakuweka wewe, ili ukifika uwe na kila kinachohitajika kutimiza kusudi Mungu alilokuwekea. Huo ndio ujumbe namba moja naotaka nikwambie, ya kwamba kwenye jambo lolote Mungu alilokuitia, kwenye kitu chochote ambacho Mungu amekupa kufanya, Usiogope kwa habari ya mazingira. Mungu alishatengeneza mazingira. Ndio maana Mungu kabla ya kumuumba Adamu, Mungu anaumba kwanza dunia. Mungu anaumba kwanza dunia. Ndio alafu anapoumba dunia, anapoumba ndege, anapoumba ndege wa angani, anapoumba miti, anapoumba mazingira yote, anapoumba bahari, ndio anasema sasa tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Wakatawale nini? Samaki wa baharini wametoka wapi? Tayari alishawaumba. Wakatawale nini? Ndege wa angani wametoka wapi? Tayari alishawaumba. Wakatawale nini? Kila kinachotambaa, kila kinachotambaa. Kwa sababu gani? Alishaweka. Mungu akikuita mahali, uwe na uhakika tayari kabla ya kukufanya kuwa mtawala, alishakutengenezea eneo la utawala katika jina la Yesu. Nasikia tu kumuombea mtu fulani asubuhi ya leo. Nasikia kusisitiza neno hili kwamba lolote Mungu alilokuita kufanya, kuna mazingira tayari rafiki alishayaweka kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Usijali kwa habari ya mazingira unayopitia. Fungua tu macho yako, utaona kila unachokihitaji kiko mbele yako. Glory to God. Jambo la pili natamani tuone kitabu cha Mwanzo. Tumeichambua Mwanzo sura ya kwanza, ambapo inaonyesha uumbaji, inaonyesha mambo mingi ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia yatokee, na inaonyesha mpango wa mwanadamu kumuumba mwanadamu. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili sasa, unaona yule mwanadamu, sehemu kubwa inayoonekana, unaona ni yule mwanadamu aliyeumbwa na Mungu sasa anatokea. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 7 na mstari wa 15, alafu utaenda kwenye mstari wa 15 mpaka 17 pale, utaona, utasoma Biblia inasema, utaona anasema Bwana Mungu akamfanya mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi. Maana yake Mungu sasa kwenye Mwanzo 1:26 ametambulisha mpango wake wa kumfanya mwanadamu. Anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ukienda sasa kwenye Mwanzo 2:7 anaonyesha sasa jinsi Mungu alivyomfanya mwanadamu. Anasema Bwana Mungu akamfanya mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi, alafu akampulizia puani pumzi ya uhai huyo mwanadamu, alafu mwanadamu akawa nafsi hai. Huwa nikifundisha mara nyingi napenda kusema mwanadamu sio kiumbe hai, ana sifa za kiumbe hai, lakini mwanadamu ni zaidi ya kiumbe hai. Mwanadamu ni nafsi hai. Matter of fact, mwanadamu ni kiumbe cha rohoni. Kwa sababu ukisoma vizuri Biblia inasema Mungu akampulizia puani mwanadamu pumzi, mwanadamu akawa nafsi hai. Sio mwanadamu akapungua. Viumbe hai vina sifa, viumbe hai vinapumua. Mwanadamu anapumua lakini ni zaidi ya kiumbe hai. Viumbe hai vinajongea. Mwanadamu anajongea lakini ni zaidi ya kiumbe hai. Viumbe hai vinakula. Mwanadamu anakula lakini ni zaidi ya kiumbe hai. Sifa nyingine ya viumbe hai, viumbe hai vinakufa, lakini mwanadamu aliyezaliwa mara ya pili hafi. My God, my God. Mwanadamu aliyezaliwa na Yesu Kristo, kiumbe cha pili, kiumbe kipya, hafi ndani yake. Kwa hiyo mimi leo ninakataa kwamba mwanadamu sio kiumbe hai, mwanadamu ni nafsi hai, ni zaidi ya kiumbe hai. Nakwambia katika jina la Yesu Kristo, ni kweli tunakula lakini sisi ni zaidi ya chakula. Ni kweli tunatembea lakini sisi ni zaidi ya kutembea. Ni kweli tunaona lakini sisi ni zaidi ya kuona. Matter of fact anasema na ndani yake Yesu tunaishi, ndani yake tunaenenda, ndani yake tuna uhai wetu. In him we live, in him we move and have our being. Maana yake minute tulipopokea Yesu, tayari ile picha ya kiumbe hai ikaondoka, ikaingia picha ya nafsi hai na kiumbe cha milele. Sijui kama ninaongea na viumbe vya milele hapa ndani katika jina Yohana 3:16, tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima ule ule aliyokusudia Mungu wa milele katika jina la Yesu. Tunaposherehekea Christmas, tunasherehekea umilele wetu. Mwanadamu akawa nafsi hai. Angalia. Kwa hiyo tunachokiona, kumbe sisi tunashare pumzi ile ile iliyokuwa ndani ya Mungu. My God. Si kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Tunashare, yani kile Mungu anachokipumua ndio ambacho alimpulizia mwanadamu, akamtengeneza kwenye mavumbi ya ardhi, alafu akapulizia puani mwake. Maana yake ukisoma tafsiri zingine, lile neno akapulizia puani mwake pumzi ya uhai, lile neno anasema akapulizia roho wake. Maana yake yule roho aliyoko kwa Mungu ndio roho anaishi ndani yetu. Anasema na roho yule yule aliyemfufua Yesu Wafu, anaishi katika ndani yetu, ataifufua miili yetu iliyo katika hali ya kufa katika jina la Yesu Kristo. Yoyote unayenisikia mwisho wa mwaka na umekata tamaa kwa ajili ya yale uliyoyapitia, unaona hakuna kesho njema, ninakutangazia na kuambia katika jina la Yesu, roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yako, atafufua ndoto zako zilizo katika hali ya kufa, atafufua matumaini yako yaliyo katika hali ya kupotea, atafufua kila cha kwako. Kama unanielewa, mshangilie Bwana Yesu. Give me a praise break somebody. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya utukufu, glory. Mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa nini amekuwa nafsi hai? Anashare pumzi alionayo Mungu. Ile pumzi Mungu alionayo ndio pumzi tulionayo. My God. Ukijua hivyo, wewe uko juu ya hali zote, uko juu ya kila kitu, maana ile pumzi Mungu aliyopuliza kwa mwanadamu yule ni roho wake, na roho wake anaishi ndani yako wewe mwamini. Nisikie ukisema amen kwa jina la Yesu. 15 Mwanzo sura ya pili, Biblia inasema Mungu akamchukua yule mtu aliyemweka. Sasa natamani unishike, naenda kujenga fundisho langu hapa. Mungu akamchukua yule mtu aliyemuumba akamweka katika bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Ailime na kuitunza. Alafu unaona mstari wa 16 nasema, na Mungu akamwamuru mwanadamu akamwambia, unaweza ukala kutoka kwenye matunda ya mti wowote kutoka kwenye bustani hii, lakini hautakiwi kula kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mwanzo sura ya pili mstari wa 15 mpaka 17, ukienda ukisoma utakutana na hiyo habari. Na utaona sasa Mungu alipomuumba mwanadamu ili mwanadamu awe mtawala, Mungu akafanya kitu. Biblia inasema alipomuumba akampulizia pumzi yake. Maana yake alipompulizia pumzi yake, maana yake mwanadamu akawa anatembea kwenye frequency ile ile ambayo Mungu anatembea. Mwanadamu akawa anaona vile vile ambavyo Mungu anaona. Alafu Mungu akawa amemwandalia sehemu, amemwandalia ikulu, amemwandalia mahali ambapo mwanadamu anatakiwa akae. Hapo mahali Biblia inasema akamweka kwenye bustani ya Eden. Now natamani upige picha hii. Anapoongea kwa habari ya Eden, ni kweli inaweza ikawa ni physical location, natamani uone namna hiyo, lakini natamani nikupe tafsiri ya mbali zaidi. Anaposema Eden, maana yake Mungu akamweka mwanadamu kwenye uwepo wake. Pastor Morris alitufundisha jana. Maana yake kumbe nguvu ya utawala wa mwanadamu ipo katika uwepo wa Mungu. Yaani Adamu alikuwa Adamu ikiwa tu yuko Eden, ikiwa tu yupo kwenye domain yake. Alikuwa na nguvu ya utawala ikiwa tu amefungamanishwa na Mungu. Na ngoja nikwambie moja kati ya kitu ambacho utakielewa mara unapojua Mungu ni nani kwenye maisha yako na unapokaa ndani yake na yeye akakaa ndani yako, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, alafu ombeni lolote kwa jina langu nitali. Maana yake uwezo wa kufanya lolote umefungamanishwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu akamweka Adamu kwenye uwepo wake. Kwa hiyo Adamu sura ya pili anaishi maisha yake bora. Sura ya pili ukiangalia, mimi huwa nasema Adamu katika ubora wake. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya pili, unaona Adamu katika ubora wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa yupo katika uwepo wa Mungu. Mungu amemuweka kwenye uwepo wake, alafu amempa maagizo. Adamu moja, yupo ndani ya maagizo ya Mungu. Pili, yupo ndani ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo utaona Biblia inasema Mungu akaamua akaumba tu wanyama, akaumba ndege wa angani, alafu alipoumba yeye kwenye akili yake Mungu alikuwa ana picha fulani ambapo anaumba. Anaumba akiwa anajua huyu namuumba ni tembo, huyu namuumba ni simba. Alafu alipomaliza kuumba, Biblia inasema akampelekea Adamu ili aone Adamu atavihitaji. Alafu angalia Adamu akiwa Eden, Adamu akiwa kwenye uwepo wa Mungu, Adamu akiwa kwenye maelekezo ya Mungu, Adamu akiwa kwenye domain ya kwake, akawa kama samaki ndani ya maji. Samaki ndani ya maji hajitahidi kuogelea, lakini anaogelea anyway, kwa sababu ndio eneo aliloumbwa kuwepo. Adamu akawa kwenye uwepo wa Mungu. Biblia inasema Mungu akampelekea wale wanyama aliowaumba ili aone Adamu atavihitaji. Anafanya experiment au majaribio ya kile alichokiumba, na Biblia inasema na kila alichokiita Adamu ndio ilikuwa jina lake. Adamu hajawahi Kuona tembo, lakini alipomuona tembo akasema huyu ni tembo, na tembo akawa tembo. Kitu gani kimemfanya Adamu kujua tembo ni tembo wakati hajawahi kuona tembo maisha yake yote? Ni kwa sababu alikuwa Edeni kwenye uwepo wa Mungu. My God, alipokuwa kwenye uwepo wa Mungu, kile Mungu alichokuwa anakiwaza ndicho hicho Adamu alichokuwa anakiwaza. Maana yake kwenye frequency ya mbinguni zilikuwa zimesetiwa 88.5 na kwenye frequency ya Adamu zilikuwa zimesetiwa 88.5. Kwa hiyo kinachotajwa mbinguni kinakuja kwa Adamu. Bwana Yesu siku moja wanafunzi wake wakamfuata wakasema, Bwana tufundishe kusali kama ambavyo Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kusali. Yesu akawafundisha akasema, mkisali semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Mungu anawaza kitu mbinguni, alafu duniani anabonyeza frequency, anamtafuta mtu aliyoko kwenye uwepo wake, kile kitu kinahamia kwenye moyo wako. Unakaa duniani unajisikia, ninajisikia kama nataka kujenga kituo cha watoto yatima. Wrong, haujisikii mwanangu, ni mbingu zimeweka maono ndani yako. My God, wakati kuna watoto wanalia wanasema, Mungu wewe ni baba wa yatima, wewe ni mume wa wajane, alafu hawana pa kukaa. Mungu anakupa wewe fedha, unaanza kuona najisikia nataka kuwa mwanasiasa, najisikia. Wrong, haujisikii. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Mbingu zinakutuma, nami nakwambia katika jina la Yesu, chochote unachodhani unajisikia ni mbingu zimekutumwa. Na kwa mafuta haya kwa jina la Yesu ninakutuma, ingia 2022 na huo upako wa kukimilisha kila ambacho Mungu amekuwekea ndani yako. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Mwanangu, haujisikii hiyo ngoma ya katika level ya juu ya umiliki na kukaa kwenye kile kitu Mungu anachotaka tuwe. Tunapoanza kutembea kuslide kwenye destiny za kwetu, adui huwa anakuja ili mradi atutoe kwenye kile kitu ambacho Mungu ametuwekea. Lakini katika jina la Yesu Kristo ninakuombea, hakuna mtego wa adui utakao kunasa kwa jina la Yesu ili ukutoe katika comfort zone ya kwako, hiyo ambayo Mungu amekuwekea kwenye maisha yako. Adamu ananaswa kwenye ule mtego, na ndio kutokea pale sasa mambo yanaharibika. Adamu yule aliyekuwa na uwezo wa kumtaja tembo kabla hajawahi kumuona tembo, leo amekuwa kilaza. Mungu anamuuliza uko wapi? Anasema niko uchi. Sasa angalia hayo maswali mawili. Jamani, sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani Adamu yule aliyekuwa genius. Aya, kumbe dhambi mwanangu inaweza kufanya ukawa kilaza kabisa yani. Uko wapi? Niko uchi. Mungu anamuuliza, oi, nani amekwambia uko uchi? Yani hiyo information umeitolea wapi? Maana mimi na wewe hatuwasiliani kwenye frequency hizo, hatuongei kwenye level hiyo. Mimi na wewe tunaongea kwenye level ya utakatifu na ukamilifu, kwa sababu utakuwa mtakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Lakini leo nakuuliza uko wapi, unasema uko uchi. Katika jina la Yesu Kristo, kila kitu kitakachokuzuia kuwa katika ubora wako kupitia Krismasi hii, Yesu azaliwe moyoni mwako na akafute vyote katika jina la Yesu Kristo. Hebu kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen somebody. Adamu anaingia kwenye chaos, anaingia kwenye shida. Alafu angalia, kumbe Mungu huwa anatupenda. Upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko hukumu zake. Ay. Ngoja niseme hii tena. Oh, watu wanaweza kanipiga mawe, lakini nakwambia sisi tuliopendwa na Mungu tunajua. Mimi sisherekei dhambi, sisemi tusitende dhambi kwa sababu ya neema ipo. Sisemi mimi ni mhubiri ninayeamini katika utakatifu, ninayeamini katika mtu kutengeneza kuwa responsible katika wokovu wake. Mimi ni mhubiri ambaye ninaamini ukizingua wakati wowote Mungu anaweza utakuwa umemwacha Mungu. Ninaamini hivyo, lakini pia ninaamini Bwana, upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko hukumu zake. Maana Mungu huwa anawatafuta watu wakati watu wanamkimbia. Adamu amekimbia, na Biblia inasema baada ya kujigundua yuko uchi, yeye na mke wake wakajitengenezea majani wakajifunika ili kujistiri. Lakini Mungu alijua yale majani yatakauka, akasema hiyo sio namna ninayotaka nifanye. Biblia inasema Mungu akachinja mwana kondoo, alafu akamfunika Adamu na vazi, ikiwa ni unabii wa kwanza juu ya mwana kondoo wa Mungu abebaye dhambi ya ulimwengu, Yesu Kristo ambaye tunamsherekea leo. Mungu alipochinja yule kondoo akamfunika Adamu na ile ngozi ya utupu wake, lakini ikiwa ni lugha ya picha, Mungu akisema ya kwamba saa inakuja ambapo mwana kondoo wa Mungu atakayechukua dhambi ya ulimwengu milele atakapokuja kufunika kila aibu yetu. Anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Anaandika Isaya, anasema tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu, lakini alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Glory to God. Kile Mungu alichokifanya kwenye bustani ya Edeni ilikuwa ni unabii. Hakuna nabii mkubwa zaidi ya Mungu mwenyewe. Mungu anatabiri kwa njia ya picha. Anasema huyu mwanakondoo niliyokufunika nawe ni picha tu, lakini mwanakondoo mwenyewe anakuja. Tazama mwanakondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu Kristo anachukua dhambi ya ulimwengu. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, wewe uwe unasherekea Krismasi ama usisherekee, ama tarehe 25 ama tarehe 10 ama tarehe 14 niliyozaliwa mimi, ama tarehe 6 niliyozaliwa na mtoto wangu, ama tarehe yoyote, lakini jambo moja tunajua, mwana-kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu alizaliwa. Hapo mwanzo kulikuwa na neno Yesu, naye neno alikuwa kwa Mungu Yesu, naye neno alikuwa ni Mungu Yesu, na katika yeye vyote vilifanyika, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ndani yake huyo Yesu neno ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza kuiweza. Naye neno Yesu akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama mwana pekee atokae kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyo ndio tunayemsherekea huyo. Ay, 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 ay. Si hatuna shida na tarehe. Kuna wenzetu wanasherekeaga tarehe 6 mwezi wa kwanza. Sawa. Kuna wengine wanaweza wakaja wakasema tunasherehekea tarehe 10 mwezi wa 10. Sawa. Lakini jambo moja tuna uhakika, Yesu alitabiriwa, mwanakondoo. Mungu akachinja mwanakondoo akamvisha Adamu ngozi ile, ikiwa kama ni utabiri wa kwanza wa Yesu Kristo kuja. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa dakika moja. My, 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 my God. Oh, ninasikia Mungu ndani yangu. Ninasikia Mungu ndani yangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuombea kama hujapokea neema hii, Mungu akakupe hii neema katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayenisikiliza, ninakuombea kama bado hujapokea neema hii ya wokovu, Mungu akakupe neema. Sasa baada ya Mungu kufanya mambo yote, utaona Mungu pia anatoa unabii wa kwanza kwenye Biblia. Na ndio maana nikwambia hakuna nabii zote huwa tunazipima kwenye neno la Mungu. Maana unabii wa kwanza kwenye maisha yako ni neno. Mungu ndio nabii wa kwanza kutabiri kwa taarifa yako. Aya. Nenda kitabu cha Mwanzo sura hiyo ya 3 mstari wa 15. Mungu ndio nabii wa kwanza, anaamua, anapiga prophecy ya ajabu. Hebu ngoja tusome hii kitu hii. Napenda sana hii kitu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema, Mungu anasema, nami nitaweka uadui wako kati ya huu, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Mungu anaongea kwa habari ya future. Sasa angalia, kuna code Mungu anahitaji hapa. Unasikia? Unaposoma neno la Mungu usisome kwa sababu wewe una PhD. Ukisoma neno la Mungu kwa namna hiyo utaingia chaka baya. Yesu siku moja akaomba maombi ya ajabu sana, anasema nakushukuru Baba wa mbinguni kwa kuwa mambo haya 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 tunayasoma uliwaficha wenye hekima na busara ukawafunulia watoto wachanga. Kuna kodi Mungu anahitaji hapa. Anasema nitaweka uadui kati yako na mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Ukisoma tafsiri nyingine ya Kiingereza napenda, anasema nitaweka uadui kati ya mbegu yako na mbegu yake. Now, hebu tuongee jamani. Kina mama mna mbegu nyinyi? Mbegu ni ya mwanaume. Yaani mimi ni mbegu ya kiume ambayo ilienda kwa mwanamke ndio mimi nikazaliwa. Kwa hiyo hakuna mwanamke mwenye mbegu. Lakini Mungu anasema Nitaweka uadui kati ya mbegu ya mwanamke na mbegu yako. Kuna code Yesu anaisema hapo. Kuna kitu Mungu anakisema hapo. Kuna kitu Mungu alikuwa anakiona ambacho wakati huo shetani pengine anaangalia au anasikiliza. Inawezekana alicheka akajua Mungu amechapia. Akasema, amechapia. Mbegu ya mwana. Inawezekana alicheka akajua Mungu amevurugwa mpaka amechapia. Haya. Mungu anakimaanisha anachokisema na anakisema anachokimaanisha. My God. Unajua Mungu anaweza akaongea vitu fulani kwenye maisha yako. Kwa kweli hata mimi kuna saa huwaga nadhani Mungu amechapia. Yaani Mungu anakwambia vitu kuhusu wewe, ukijiangalia kushoto na kulia, huoni natoboaje? Yaani unajua huyu sio mimi. Unaona Mungu ulikuwa unaongelea. Siku moja last week nikiwa niko Dodoma, kuna project fulani tunaifanya na mke wangu. Sasa nilikuwa naongea na Pastor Morris jana, nikasema mimi Mungu alivyoniumba kiukweli, mimi sio mtu wa kukaa na project moja kwa miaka 10, sijui miaka 5. Mimi kwa kweli siko hivyo. Mimi kama kuna project tufanye iishe, niendelee na maisha mengine. Sio kila siku nakaa roho inauma tu, mwaka wa 10 nafanya kitu hicho hicho, mwaka wa 10 najenga safina mimi. Yaani mwaka wa unafanya jambo lile lile. Sasa kuna project fulani tunaifanya na mke wangu. Na ile project ikawa haiendi kwenye speed ile ambayo nadhani inatakiwa kwenda. Sasa nikawa niko discouraged, nikawa nimevunjika moyo. Kuna wakati nikawa na kila nikiangalia kwenye time frame niliyoiweka, sioni kuna, yani nachomokaje kwenye macho ya kibinadamu, na sioni kuna breakthrough inatokaje, na kuna namna nilidhani kuna njia natakiwa kuipita ambayo ndio ingenipa breakthrough. Mungu amenikataza kupita kwenye hiyo njia. Kwa hiyo niko nalalamika kwamba, yani najilalamikia mwenyewe moyoni kwamba Mungu, sasa mimi nachomokaje, namalizaje hili jambo? Alafu wakati nalalamika, Mungu akafanya muujiza kwa namna nisiyotegemea. Alipofanya ule muujiza, nikapata breakthrough, nikatokea upande wa pili, nikapata kitu ambacho sikuwahi kukidhani nitakipata kwa wakati huo. Sasa wakati ninashangaa, Roho wa Mungu akaniambia, Fred, tulia, ninajua ninachokifanya. Aya, that was heavy. Nilipofika nyumbani nikamwambia mke wangu, aisee, leo nilikuwa kwenye gari, Roho wa Mungu ameniambia nitulie, anajua anachokifanya. Kwa hiyo nikwambie, Mungu akisema jambo anajua anachokifanya. Siku moja nimeenda kumtembelea mzee Magembe ofisini kwake, wakati naongea naye akaniambia, mwanangu, Mungu hafanyi jambo kwa sababu ni sahihi, ila kila anachokifanya Mungu kinakuwa sahihi. Niliishika sana ile kitu. Niliishika sana ile kitu. Niliishika sana ile kitu kwamba Mungu anachokisema hata kama kwenye macho yako hakionekani kiko sawa, amini kwenye akili ya Mungu amekimaanisha alichokisema. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu sio mwanadamu hata ajute. Mungu sio mwanadamu hata akosee. Mungu akasema nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Hebu twende sasa, wakati tunaenda kumalizia. Na si unakumbuka mhubiri mzuri anamaliza mara ngapi? Anamaliza mara tatu. Kwa hiyo tunamaliza mara ya kwanza sasa. Sasa kabla sijaenda kwenye hii kitu, mambo makubwa matatu kwa nini tunasherehekea Christmas, ama kwa nini hatima zetu zimelindwa ndani ya Mungu kupitia hichi ambacho tunakisherehekea. Jambo la kwanza ni kwa sababu hiyo ndiyo zawadi kubwa kwa mwanadamu. Yesu ndiyo zawadi kubwa kwa mwanadamu. Napenda anaandika, anasema yeye asiyemwachilia mwana wake bali akamtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia mambo mengine pamoja? Yaani kama Mungu alikupa Yesu, atakunyima nini tena wewe? Manake Yesu, tazama jinsi hii Mungu aliupenda, Yohana 3:16, ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Yaani Yesu alikuwa wa pekee ili kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kwa nini tunasherehekea? Ni kwa sababu Yesu, jambo la kwanza, ndio zawadi kubwa kuliko vyote duniani. Maanake hii ni zawadi ambayo inakuhakikishia hata maisha ya umilele wako. Wewe ambaye umempokea Yesu katika jina la Yesu, una zawadi kubwa kwenye maisha yako. Lakini wewe ambaye unasherehekea tu Krismasi, unakula pilau vizuri, unasubiri tu jamani, leteni, nitamtumeni kwenye namba hii ya M-Pesa, sawa, ni vizuri, lakini zawadi kubwa utakayoipata kwenye maisha yako ni kama utamruhusu Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na nakuombea wewe unayeniangalia na wewe ulioko hapa katika jina la Yesu Kristo kwamba zawadi kubwa kwenye Krismasi hii, mruhusu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yohana 3:16, Mungu aliwapenda walimwengu akamtoa Yesu kama zawadi ili kila anayemwamini asipotee. Anasema aliyemwamini hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakumwamini mwana pekee wa Mungu. Ninakuombea Mungu akupe neema wewe unayenisikiliza, upokee neema hii ya wokovu katika jina la Yesu. Jambo la pili, kwa nini tunasherehekea Christmas? Yesu alikuja kuirejesha asili yetu. Ni kwa sababu Yesu alikuja kurejesha asili yetu. So unajua asili yetu sisi ni wale magenius wa kitabu cha Mwanzo sura ya 2, eh? Yaani hiyo ndio asili yetu. Mimi ndio maana naamini hata mtu aliyeokoka somehow, hata kwenye mambo yake ya kawaida, anatakiwa kuwa ana akili fulani ambayo sio ya kawaida, kwa sababu kwanza ana akili ya kuzaliwa, pili ana akili ya Roho Mtakatifu. Ai, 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 ai. Mimi ninaamini, na ndio kizazi ambacho mchungaji natamani Mungu atupe neema ya kukiraise. Kizazi cha majitu ambayo yatafanya mambo makubwa. Sikiza nikwambie, Mungu yule yule aliyempa Nuhu vipimo vya safina, vya meli ambayo haijawahi kuundwa mpaka leo duniani, akaitengeneza kwa mbao na lami, ndio Mungu huyo katikati ya crisis anaweza akainua mtu mmoja ambaye akatoka na majibu, ulimwengu mzima wanasayansi ukashangaa. Mungu yule yule aliyewajaza watu Roho Mtakatifu kwa kazi ya kuchonga wakati wa ujenzi wa hekalu, jamaa akawa anachonga dirisha, akichonga yule jamaa unashangaa ili dirisha limetoka mbinguni limechongwa, lakini kumbe alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kila kazi ya kuchonga. Kwa hiyo wale tunaozaniaga Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kunena ba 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 ba, alafu ukitoka unakuwa huko kilaza vile vile. Ah, no. Not real. Sio sawa. Ah, nimekukwaza mwanangu, lakini ndio hivyo nimekwambia tena. Roho Mtakatifu anapokuja anakuempower, anakugeuza, unafanyika kuwa mtu mwingine. Hebu pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuja kuirejesha asili yetu. Asili yetu ipi? Asili yetu ile ya Mwanzo 1:26, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakafanyaje? Wakatawale. Asili yetu ya utawala iliyokuwa imepotea, Yesu amekuja kuirejesha. Lakini jambo la tatu la msingi sana ambalo tunakwenda kumalizia, Yesu ndio utimilifu wa ahadi. Ahadi ipi? Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, ile ambayo Mungu alisema mbegu ya mwanamke nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, au kati ya mbegu yako na mbegu ya mwanamke. Sasa fungua kitabu cha Luka sura ile ya kwanza. Natamani uone kitu fulani hapa. Luka sura ile ya kwanza mstari wa 26 pale utaona kuna kitu ambacho kinatokea. Angalia sasa, hapa ndio fumbo linafumbuliwa. Ile code Mungu anayosema, anasema mwezi wa 6 Malaika Gabrieli alitumwa kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanawali aliyekuwa bikira. Lishike hilo neno bikira. Alikuwa bikira, aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa nyumba ya Daudi, na jina lake huyo bikira alikuwa anaitwa Mariamu. Biblia inasema akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yale, akawaza moyoni, nina salamu ya namna gani? Sikiza nikwambie, Mariamu inawezekana alikuwa amezoea kuambiwa salamu mbaya mbaya. Yaani ameambiwa salamu wewe uliyejaa neema, anafadhaika moyoni kwa sababu inawezekana alikuwa hafananii hiyo salamu. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, unayenisikia asubuhi ya leo, Roho wa Bwana amenituma nije kukusalimia kwa salamu ile ile aliyomsalimia Mariamu. Salamu wewe uliyejaa neema ya Bwana katika jina la Yesu. Hata kama mazingira yanakataa, lakini salamu wewe uliyejaa neema ya Bwana. Mariamu anashangaa, anasema ni salamu ya namna gani? Kwa sababu inawezekana yeye alikuwa hajihesabii kama ni mtu aliyejaa neema. Biblia inasema akasema Bwana yuko pamoja naye, naye akafadhaika sana. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa kuwa umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na utamzaa mtoto, jina lake utamwita Yesu. Mariamu sura ya 34 akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana mimi simjui Mume. Angalia mpango wa Mungu, miaka mamilioni kwa mamilioni, kama sio kwa mabilioni iliyopita, Mungu anatangaza, anasema shetani, iko siku uzao wa mwanamke utakuja kukuponda wewe kichwa, nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Alafu leo ile unabii, wakati shetani akidhani Mungu amekosea, unatimia. Mungu anaamua kumpitishia Yesu kwenye tumbo la mwanamke bikira asiyemjua mume, ili tu Yesu asiwe ana mbegu ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hawezi kumuokoa mwanadamu mwenzie, ila Mungu anamuokoa mwanadamu. Anasema ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na sisi, Mungu aliye mkubwa, Mungu aliye vyote, Mungu aliyeumba, anaamua kuingia kwenye tumbo la mwanadamu ili aje kukaa na mwanadamu. My God, hakuna muujiza wa namna hiyo uliwahi kutokea. Mungu asiye mwanadamu anaingia kwenye tumbo la mwanadamu ili aje kukaa na mwanadamu. Anasema nitaweka uadui kati yako wewe na kati ya mwanamke na kati ya mbegu yake na mbegu yako. Angalia kitu gani? Mbegu, mwanamke anapokea mimba kwa uzao, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ana conceive mtoto ambaye hajatokana na mbegu ya mwanadamu. My God, hajachanganyikana na damu ya mwanadamu. Alafu Yesu anatokea, anazaliwa, anakuwa, anapokuwa anaenda msalabani, anakufa, anapokufa siku ya tatu anafufuka. Alafu anasema na Mungu akamkirimia mno Yesu Kristo jina kubwa kupita majina yote, ili kwa jina hilo la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni Mungu, kwa utukufu wa Mungu Baba. Hebu mpe Bwana Yesu makofi ya utukufu. Angalia Mungu anavyofanya. Kwa hiyo Mungu anampitishia Yesu kwenye tumbo la mwanadamu bila Mariamu kukutana na mtu yoyote. My God, angalia kile kitu, nitaweka uadui kati ya mbegu ya kwako, uzao wako wewe adui, na uzao mwanamke. Mwanamke wa kwanza duniani na pekee anapokea uzao wa kike, ili tu Yesu asiwe mwanadamu. Kwa hiyo Yusufu ni baba mlezi, sio baba mzazi. Ai, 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 ai. Ngoja nimalize ujumbe wangu kwa kusema, Mungu akisema jambo, hata kama halipo linabidi liumbwe ili Mungu asiwe muongo. My God. Mungu akisema jambo hata kama halipo. Nilikuwa nafundisha pale kanisani Dodoma, nikawa nasema kuna wakati Mungu huyu ndio aliyeumba mbingu na nchi, akasema maji yawe chini yataitwa bahari na maji yayo yawe juu mengine. Alafu yale maji yakawekea kanuni ya physics, hiyo inaitwa law of gravity, kwamba kitu kizito hakitaweza kuelea juu ya maji. Lakini siku moja Yesu, kwa sababu yeye ndio mwanzo aliyeumba, akaamua kuelea juu ya maji, na yeye ni kitu kizito. Aya, siku moja akaamua tu, wakati mtumbwi unapita kwenye maji, yeye akaamua akatoka kwenye mtumbwi akaanza kutembea kwenye maji namna hii. Petro akasikia. Alipomuona Yesu anatembea kwenye maji, akamwambia mwamba. Wanasema, Biblia inasema wanafunzi wake wakaanza kubishana, wengine wanasema mzimu, wengine wanasema ni mwalimu, wengine mzimu. Akasema mwamba, wanasema wewe mzimu, akampigia mruzi, wanasema wewe mzimu, kama wewe sio mzimu niruhusu na mimi nije. Yesu akamwambia unataka, njoo. Alipomwambia njoo, kumbuka kitu kizito hakibebwi kwenye maji, lakini kwa sababu hapo mwanzo kulikuwa na neno, na ye neno alikuwa ni Mungu, na ye neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika katika huyo neno. Kwa neno lile njoo, Petro akainuka akaanza kutembea juu ya maji, kwa sababu Mungu ni mkweli kiasi kwamba alichokisema hata kama hakipo itabidi kiumbwe ili Mungu asiwe muongo. Mungu akakiuka kanuni yake, ile kanuni yake, ili neno lake liwe amina na kweli. Aidha Daudi anasema ameitukuza mno ahadi yake, neno lake, kuliko jina la kwake mwenyewe. Katika jina la Yesu, kama nabii wa Bwana anayatamkia maisha yako, lolote Bwana alilolisema, ama mazingira yanakubali ama yanakataa, ama watu wanakubali ama wanakataa, litatimia kwa jina la Yesu. Litatimiaje? Litatimia hivyo hivyoje? Hivyo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi ya utukufu. Mungu si alisema mbegu ya mwanamke? Mbegu ya mwanamke imetokea. Yesu Kristo asiye mbegu ya mwanadamu, aliye Mungu 100%. Mungu ameingia kwenye tumbo la mwanadamu ili aje kumkomboa mwanadamu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi ya utukufu. Glory to God. Kwa hiyo sasa baada ya Yesu kuzaliwa, maana yake hatima zetu, ile hatima iliyokuwa imepotea, moja imerejeshwa, lakini pili imelindwa. Anasema uhai wetu umefichwa katika Kristo pamoja na Mungu. Lakini anasema ndani yake Yesu tunaenenda, ndani yake Yesu tunaishi, ndani yake Yesu tuna uhai wetu. Christmas ya mwaka huu natamani usherekee ukiwa na ufahamu wa namna hii, ya kwamba huyu Yesu alikuja kurejesha hatima iliyokuwa imepotea, na alipoirejesha hatima iliyokuwa imepotea, amekuja kuitunza hatima isipotee milele. Anasema na yeye ajaye kwangu hatapotea kamwe. Yeye ajaye kwangu hatapotea kamwe. Ikiwa katika mwili huu ama ikiwa nje ya mwili huu, wakati tuna Yesu kwenye maisha yetu, tuna uhakika wa milele yetu, tuna uhakika wa kesho yetu, tuna uhakika wa hatima yetu ya siku za usoni. Neno la mwisho nalotamani kuacha nalo kwenye Christmas hii, inawezekana uko bado hujapokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ama we ni Mkristo. Kuna tofauti kati ya kuwa Mkristo na kuokoka. Unaweza kuwa ni Mkristo unasali usiokoke. Kuokoka ni kujiwekea uhakika wa hatima yako ya kesho. Wokovu ni uhakika wa maisha ya sasa na ya baadaye. Ndio sababu kwa nini tunasherehekea Christmas. Ni kwa sababu tunayemsherehekea anaishi. Anaishi. Uzuri ni kwamba miaka 2021 baadaye, huyu Yesu aliyezaliwa hayupo kaburini, yupo kwenye mioyo yetu. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Oh, come, come on. Oh, come, let us adore. Oh, come, let us adore. Come on. Oh, come, let us adore. Oh. Oh, come, come on. Oh,
Oh, come, let us adore him. Oh, come,
come, let us adore. Oh, come,
let us adore him.
Christ
Christ, the Lord.
the Lord. Ikiwa uko mahali hapo na unaniangalia, bado Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa wale mnaotutazama live, natamani useme sala katika jina la Yesu. Amen. Kwa sala hiyo fupi, tayari wewe ni mtoto wa Mungu na Yesu Kristo amezaliwa ndani yako. Na kwa maneno hayo ninakuombea kwamba hatima yako imelindwa, uhai wako umefichwa ndani ya Kristo pamoja na Mungu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.